Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, channel yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG. Unamfahamu Mansa Musa, binadamu tajiri aliyepata kuishi? Mimi binafsi napenda kumuita Mansa Kankani Musa. Alipata kuishi mwaka 1280 hadi mwaka 1337, japo kuna vyanzo vingine vinakataa hilo na kudai alifariki mapema zaidi. Mansa Musa wa kwanza anasadikika kuwa miongoni mwa watu tajiri zaidi katika historia, mtupilie mbali JD Rockefeller. Mansa Musa alipata kuwa Mansa, yaani mfalme wa wafalme, katika ufalme mkubwa wa Afrika kabla ya ukoloni ulioanzishwa na mtu aliyepata kuitwa Sundiata Keita, Malike Empire au Mali Empire. Mansa Musa aliweza kuudhihirishia ulimwengu na ni kielelezo tosha cha kuonesha kwamba Afrika sio bara maskini na halikuwa bara giza. Mnamo mwaka 1324 alipoenda kuzuru Maka kwa ajili ya ibada ya Waislamu ya Hija, Mansa Musa alifanya historia iliyobaki kuwa mazungumzo kwa wanafunzi hadi leo hii kwa kuonesha fahari iliyotukuka ya ardhi na neema ya madini ya Mali kwa kubeba ungwana 60,000 pamoja na watumwa 12,000 pamoja naye ambao walibeba paundi 4 za dhahabu kila mmoja, na ndani ya msafara kulikuwa na ngamia 80 waliokuwa wamevishwa mavazi ya thamani na kubebeshwa mifuko ya unga wa dhahabu kadiri ya paundi 50 kwa 300 kila mmoja. Mansa Musa alipita akigawa dhahabu kwa maskini kuanzia Mali hadi Misri alipotua, kisha akavuka maji na kuingia Saudi akiwa amejizatiti. Aliweza kuzifanya nchi za Saudi Arabia na Misri kushuka kiuchumi hadi anakufa, kwani bei ya dhahabu ilishuka sana na kupoteza thamani, kwani ilikuwa ya kumwaga mno. Alitoa kiasi kikubwa zaidi cha pesa kama zawadi kwa sultani wa wakati huo wa Misri na Saudi Arabia. Pia katika safari yake aliweza kujenga misikiti kila alipokuwa njiani. Ilikuwa ni desturi yake kujenga misikiti kila Ijumaa, baadhi ya misikiti ambayo ipo hadi leo hii. Musa alirithi ufalme kutoka kwa Abubakari wa pili ambaye alikufa maji katika bahari ya Atlantiki alipojaribu kuvuka na kuona upande wa pili wa dunia, akiwa na boti zaidi ya 200 zilizosheheni vyakula na maji kwa ajili ya safari ya miaka kadhaa kufika mwisho wa bahari. Jina Mansa Musa sio geni hata kabla ya maijilio ya wazungu. Wanahistoria wengi kama Ibn Battuta wamemuelezea Mansa Musa hata kabla ukoloni mkongwe. Uarabu, Ulaya na Israeli, West India wote wameandika vitabu na vitabu juu ya tajiri huyu. Lakini propaganda za wengi zinafanya nchi kama Mali leo hii ya kupewa misaada kwa sababu ya machafuko ya kushinikiza. Hii ni nchi iliyotukuka hata kabla ya kugundulika bara la Amerika karne ya 15. Nani anasema Afrika tulikuwa manyani kabla ya wazungu? Nani anasema Afrika haina historia zaidi ya giza? Nani anasema Afrika haikuwa na maendeleo? Nani anasema tulishindwa kujitawala? Nani anasema hatukutambuliwa duniani? Nani anyoshe kidole afanye anajikuna vile? Huyu ni Mansa Musa, tajiri ambaye hakuna tajiri anaweza kumfikia leo hii, pamoja na kwamba alikufa, lakini hakuna tajiri wa mfano wake. Huyu ni Mwafrika kutoka nchini Mali.
Comment, like, share, subscribe. Thank you for watching.